Hamasa ya mchezo wa ngumi imekuwa kubwa, lakini bado changamoto udhamini imekuwa ni kikwazo kwetu. Hivyo tunaiomba serikali na taasisi mbalimbali kujitokeza kudhamini mchezo huu. Salum Suleiman Khatibu, mwandaaji wa pambano maalumu kwa ajili ya kuhamasisha vijana kuonyesha uwezo wao, ametoa kauli hiyo mara baada ya kumalizika kwa zoezi la kusaini mikataba kwa mabondia, tukio lililofanyika katika viwanja vya Kisonge mjini Unguja.
Kauli yangu kwa serikali, naomba watusaidie labda kama huu udhamini waweze kutubeba, hata kama wao serikali watatuandalia basi si vibaya, kwa sababu serikali wana mkono mrefu, lakini serikali tufanye kwamba siandae zile ngumi, hata sisi tunaandaa basi watuone waweze kutubeba. Mimi niko tayari kuandaa ngumi, niliahidi kila mwezi, lakini hali yangu ya maisha ilivyokuwa ni ngumu kidogo, nashindwa kufanya vile kila mwezi. Lakini uzuri wa ngumi sasa hivi natakiwa kila mwezi isilale, 11 inagongwa, 12 inagongwa, mwezi wa kwanza inagongwa, yani tunaenda hivyo kama wenzetu Dar es Salaam. Wasikia kuna ngumi ya Tanga, kuna ngumi ya Dar es Salaam, kuna ngumi gani? Yani mapromota ni wengi Dar es Salaam, tofauti na sisi bado. Kwa hiyo ushauri wa serikali watusaidie na sisi tupate wadhamini wengi, tugonge hii mambo kila siku, kwa sababu mabondia ni wengi na wanataka kucheza ngumi.
Machatu amesema katika mapambano hayo kutakuwa na pambano la ubingwa litakalochezwa na bondia Ali Mkojani dhidi ya Samuel Mputi kutoka jijini Dar es Salaam.
Tuna bondia mkubwa Zanzibar, Ali Mkojani, ndio atakuwa ni main card, anatetea mkanda wake, ana ubingwa ambao aliuchukua Paje, ambao alimpiga Mganda. Kwa hiyo anautetea rasmi, itakuwa ni mara yake ya mwisho kuutetea mkanda huo. Kwa hiyo anacheza na bondia kutoka Dar es Salaam. Saidi Macho amechomoa, amefeli kwa sababu amechomoa, ila ana mwenzake ndio ambaye tunacheza naye anaitwa Samuel Mputi. Kwa hiyo Ali Mkojani dhidi ya Samuel Mputi, round 8 tarehe 30.
Kwa upande wake, Ali Mkojani ambaye amesaini mkataba wa raundi 8 atakuwa anatetea ubingwa wake kwa mara ya tatu. Amewahakikishia Wazanzibari kuwa ataendelea kufanya vyema na mkanda huo utabaki Zanzibar.
Wazanzibari wote kwanza napenda sana kuwapongeza kwa sababu huacha kazi zao sana kuangalia bondia wao, na wanafurahi sana kubaki mkanda ubaki Zanzibar. Nazidi kuwaahidi kwa Wazanzibari, mkanda hauwezi ukapanda boti. Kama ulipanda ndege kutoka nje mpaka kufika Zanzibar, hauwezi kupanda boti kwenda Tanzania. Na hisi utabaki hapa hapa na itakuwa na urithi wa Zanzibari.
Baadhi ya mabondia waliosaini mikataba siku hiyo wamejigamba kuibuka wababe.
Pambano nakuja napigana na Jeusu Jeusu. Ila atakachokutana nacho atajuta kwa nini atoke Paje aje Magereza Hall kufuata kipigo. Nadhani Mandonga na msemo wake alomshawishi atajilaumu. Alomleta mtu ambaye atamtoa Paje kumleta mjini ndo atamuona adui yake. Sasa hivi si rafiki yake, atajuta kwa nini ametoka shamba kuja mjini.
Sichekeshi. Round 1 tunachinja. Finish. Ting tang. J Boxing Promotion ndo kila kitu katika hii boxing. Tunapeperusha bendera, hatuchekeshi. Tunakiri. Tunakaribisha kila fighter yoyote katika hii Jalamba. Karibuni J Boxing muje.
Kwa hiyo mimi kazi yangu ni kudungua tu, yoyote atakayekuja hawezi kurudi nyuma. Yaani hata anatoka huko Marekani sio Zanzibar hii yani. Lazima atakaa chini tu kwa sababu uwezo tunao na nguvu tunazo na tuna treni vya kutosha yani. Na kipaji kipo basi. Kwa hiyo mimi namkaribisha bondia yoyote yule ambaye kwa yupo kwenye weight yangu, basi mimi nahitaji yeyote yule aje aombe fight na tutapambana.
Salum Juma na Yusufu Murtaz ni walimu, wameeleza walivyojipanga sambamba na kumpongeza Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kwa kurejesha mchezo huo.
Kusema ukweli, mimi siwezi kusema mengi kwa sababu nikisema mengi naweza kuwa labda nikawa nadanganya. Ukweli utaonekana tarehe 30 katika uwanja wa Mau. Tarehe 30 mtakuja kuona ukweli, lile nilolizungumza hapa, basi mtakuja kuona ukweli jinsi bondia wangu nilivyomwandaa.
So bondia wangu mimi nilichomwandaa, ngumi ndio ngumi inachezwa, lakini nafikiri tutegemee KO. Tutegemee KO. Ngumi ndio ngumi, lakini tutegemee KO kwa jinsi alivyotrain, basi sina wasiwasi naye, sina pressure naye. Inshallah tumuombe Mungu mambo yatakuwa fresh tu.
Natoa shukurani kwa rais wetu, Rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Dr. Hussein Mwinyi. Nasema kwamba Mheshimiwa Rais, nakupa hongera, hongera sana kuruhusu mchezo wa ngumi Zanzibar. Nasema vipi?
Nasema vipi? Oktoba 25, unaona, lazima tutakulipa kwa kuweza kututangaza na sisi Wazanzibari katika ulimwengu wa ngumi. Asante Mheshimiwa Rais, asante sana.
Kiasi ya mabondia 32 wanatarajiwa ngumi zitakazopigwa Novemba 30 katika ukumbi wa Gofu Club Kikwajuni. Masumbwi hayo yameandaliwa na kudhaminiwa na Machatu Boxing kutoka Mwanakwerekwe. Yamebeba ujumbe wa usiku wa lefti huku kwa Baba Mwinyi. Yanalenga kumuunga mkono Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa uamuzi wake wa kurejesha mchezo huo ambao ulipigwa marufuku hapa Zanzibar karibu nusu karne.